Wameshangazwa kwenye swala la kukunjana na serikali macho kwa macho, hakuna ndabo, yani hakuna kuangushana chini, kickboxing. Jamaa unapigwa unapiga, unapigwa unapiga, unapigwa. Serikali kwa ujumla.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Kama sijakosea soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
Hebu soma yote anzia 4. Ili tuelewe kinazungumza nini.
Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4.
Ndio.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Ndio. Ehe. Bali
Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri.
Ndio.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usikiache kinywa chako kukukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Ndio. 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 Ndio.
Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
Ehe. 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 Yesu asifiwe. Usiseme seme sana. Usiseme seme sana. Nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile, kikitokea hiki, nitafanya kile. Humo na ndoto zitapita humo. Alafu utakuta tu una ndoto nyingi unazoota usiku zenye ubatili, hakuna kinachotokea. Zimezaliwa na nini? Na nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile. Ndoto sio kusema. Ndoto sio kusema. Ndoto ni kufanya. Hapa Mhubiri anasema usiwe mwepesi wa kusema nitasema, nitasema, mipango, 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 nitasema, nitasema, na ndoto zako zitakuwa humo. Na mwisho wa siku utakuta una ndoto zisizotimia. Na unaanza mindoto gani, mindoto gani, pia mawazo gani, maneno gani. Ndoto sio unapanga nini. Ndoto sio unasema nini. Ndoto ni unafanya nini. Yale unayoyafanya yanao uwezo wa kuitabiri ndoto, kuiweka ndoto, na kila mtu akawa anajua wewe utakuwa nani. Hapa kanisani tupo kukusaidia kutengeneza ndoto. Tunaomba ili maombi ya kusaidia kutengeneza ndoto kubwa kuliko uliokuwa nayo ulipokuwa shuleni, kubwa kuliko ulipokuwa nayo uliokuwa unazungumza na rafiki zako. Tunataka uwe na ndoto kubwa. Ndoto tunayotengeneza hapa sio atakuletea Mungu, amna, utachagua wewe. Taka niwe na ndoto hii kubwa. Tunakusaidia kuliform, kuliunda, kulitengeneza, alafu tunakwambia na pa kwenda kuliweka. Kaliweke ili ndoto hili, waambiage na ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako, mimi ndoto yangu hili hapa, mjage kulisoma. Hili hapa, hii ndio ndoto yangu. Mimi nitakuja kuwa hapa, nitakuja kuwa hivi. Wanasema usijisumbue hata kutuambia ndoto yako. Hata jitihada zako zinaonyesha unataka kuwa hivyo. Ila kwa upendo tutukwambie, walijaribu wengi, hutaweza. Mawazo yako ni mema, of course. Unayoyataka ni mazuri. Lakini umewaza jambo kubwa sana. Mimi siku ambayo nimeweka kwamba nitagombea urais, labda ndugu zangu wamenipigia simu. Kwa sababu kwa kipande kikubwa sasa hivi Wanafananisha sana ninayoyasema na ninavyoyaweza sana. Ndugu nakuta kutoka Zambia simu kesho yake siku mbili, sema urais huu sasa. Laiza pongezi za kwamba umewaza kubwa lakini hutaliweza, unajihatarisha. Au ushauri, acha hilo, ni kubwa sana, itakuongezea madhara. Lakini nje unakutana na taarifa, ndugu yako kasema, ila ndugu yetu yule tulichelewa sana kumjua. Jamaa anaweza kuyakokota mambo. Jamaa sio kama vile tulivyokuwa tunamchukulia. Huyu namba nyingine, shughuli nyingine. Wameshangazwa kwenye swala la kukunjana na serikali macho kwa macho, hakuna ndabo, yani hakuna kuangushana chini, kickboxing. Jamaa unapigwa, unapiga, unapigwa, unapiga, unapigwa. Serikali kwa ujumla, hiyo mpendwa, hiyo hiyo, walio serikalini, walio nje ya serikali, walio kwenye dini. Walio kwenye dini wamekaa chini kwamba jamaa huyu ni zaidi ya tunaowajua. Hakuna aliyewahi kuongea serikali ikisema hakuna. Wote wanamwachiaga Mungu. Huyu kanyoka. Vijana huko mitaani wanasema amoni bendera ile. Amoni bendera. Nani amewahi kuzungumzia kesi iliyoko mahakamani akawa salama? Jamaa, tuseme serikali yenyewe imeamua kumwacha mahakama. Jamaa anafafanua. Ninasema mimi sijui, ila najuaga hakunaga chuma kisichobadilisha muonekano wake kikikutana na joto la kutosha. Mimi nimeongea, mimi ninavyoona kuongea yale ni ubinadamu. In case hujaongea, umefungwa, umepotezwa, umekufa, nani atakuja kusema mambo kama yale? Mambo yatabadilikaje isipokuwa kuna watu wanabadilisha? Kwa sababu yakiharibika ni watu wanaharibu, yakitengenezeka ni watu wanayatengeneza. Ni kweli? Nimesema asipoweza kusema mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati mwingine hata nikiona hakuna dalili za Mungu kuja kujifunua na kujidhihirisha kwenye maisha yangu, kuna wakati mwingine nikiangalia serikali mikuwa wa moto mpaka hii miezi kadhaa, hata kama Jumanne kesho kutwa ndo watanimalizia. Sawa. Sababu Jumanne kumekucha, si ndio tarehe 15? Kumekucha. Ni Jumatano? Kumekucha. Kwa sababu sasa hata nimeongea leo na wanasikia kweli kweli. Kwa inawezekana sema unajisifu tumekuacha, unajisifu tumekushindwa, sasa ngoja tukuonyeshe. Hata kama watanionyesha, Ila nimekuwa wa moto kidogo. Maeneo mengi waliotaka kushika, maeneo mengi nilikuwa nawasha au nilikuwa naunguza, hajawahi tokea.